Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza. Kwa majina yangu ninaitwa Padre Fred Mhina, Kanisa Anglikana Diocese ya Dar es Salaam. Kwa neema ya Mungu, siku ya leo ya Jumatano katika sala ya asubuhi, ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Imempendeza Mungu kukutana nawe kwa njia ya habari, kukuletea ujumbe wa neno la Mungu na kufanya sala ama maombi kwa pamoja kwa kushirikiana. Unapojiandaa kwenda ofisini ama kwenda kwenye biashara zako ama kwenye shughuli zako mbalimbali. Jambo jema sana kumshukuru Mungu. Nami ningetamani tushirikiane pamoja kwa upendo wa Mungu. Kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu na kufanya sala pamoja na wewe, na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Umetuamsha salama siku ya leo ya Jumatano, ambayo wewe Mungu umetupa wana wako, umetujalia uhai. Libarikiwe jina lako. Amen. Ndugu yangu mpendwa, baada ya sala hii, ninaamini nawe umemshukuru Mungu kwa dakika hizi chache. Katika kanisa letu la Anglikana, katika kitabu chetu cha sala, tunayo masomo mawili katika sala ya asubuhi. Na katika sala ya asubuhi tunaongozwa na maneno makubwa mawili katika vitabu viwili tofauti. Kitabu cha Mwanzo na kitabu cha waraka wa Paulo Mtume kwa Waefeso. Ninapenda tushirikiane pamoja kwa upendo wa Mungu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia na aya ya kwanza hadi ya 18. Tusome pamoja kwa upendo wa Mungu. Neno la Mungu linasema, Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Nami nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 kuanzia na aya ya kwanza. Na sasa tusome katika kitabu cha waraka wa Paulo Mtume. Waraka wa Paulo Mtume, Waraka wa Paulo Mtume mbarikiwa, kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia na aya ya kwanza hadi ya 21. Waraka wa Paulo Mtume mbarikiwa kwa Waefeso sura ile ya 5 kuanzia na aya ya kwanza hadi 21. Waraka wa Paulo Mtume mbarikiwa kwa Waefeso sura ya kwanza, sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 21. Neno la Mungu linasema, Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, wala hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu wajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Basi kwa kuwa tunda la nuru katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyonenwa hudhihirishwa na nuru, maana kilichodhihirishwa ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, imempendeza Mungu kukuletea ujumbe mfupi sana kwa dakika hizi chache. Katika kitabu cha Mwanzo tulichokisoma, sura ile ambayo mimi na wewe tulifungua kitabu cha maandiko matakatifu, Mwanzo sura ya 17 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 21. Maneno ya Mungu yanasema, Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu kwa ukamilifu. Uende mbele zangu kwa ukamilifu. Hili ni neno pana sana, lakini nilieleze kwa ufupi tu. Hauwezi ukaenenda katika namna ya ukamilifu kama haumpendezi Bwana katika njia zako. Hauwezi ukaenenda katika ukamilifu kama haumchi Mungu. Hauwezi ukaenenda katika ukamilifu kama haujayajua yaliyo mapenzi ya Mungu. Hauwezi ukaenenda katika njia ya ukamilifu kama haujalijua neno la Mungu. Hauwezi ukaenenda katika njia ya ukamilifu kama hautasikiliza maelekezo ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, maandiko yanasema wazi, Mungu akasema na Ibrahimu kwa habari ya kwamba aenende katika njia za ukamilifu. Nakumbuka Ibrahimu alikuwa ni mzee wa miaka 99. Huyu alikuwa ni mtu mzima sana, lakini Bwana alisema na Ibrahimu. Mungu hakuangalia uzee wake. Mungu anapotaka kusema na wewe mpendwa, haangalii umri wako ni umri wa namna gani. Asubuhi ya leo, ndugu yangu mpendwa, unapoelekea kwenye shughuli zako, unapoelekea kwenye mipango yako mbalimbali ya maisha ya kila siku, Mungu akusaidie uenende katika njia za ukamilifu. Umpendeze Mungu katika njia za ukamilifu. Si kila njia utakayoiona ni njia ya kuifuata. Ziko njia ambazo unazihitaji kuzifuata. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 aya 6, Yesu anasema wazi, Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo ndiye njia. Nami ninakushauri Mungu akusaidie uenende katika ukamilifu. Katika ukamilifu, neno ukamilifu ni neno ambalo mtu anatenda mambo yaliyo ya haki ya kumpendeza Mungu. Hakuna ukamilifu kama hakuna kutenda haki katika namna ya kumpendeza Mungu. Wako watu wanayatenda mambo yasiyo ya haki, yasiyompendeza Mungu, na hayo yameharibu sifa njema ya ukamilifu. Ukamilifu unaambatana na uaminifu, na Mungu akujalie uaminifu. Ndugu yangu mpendwa, uwe mwaminifu siku zote za maisha yako. Uwe mwaminifu kwenye hiyo ofisi. Kumbuka umepewa dhamana kubwa katika hiyo ofisi na taasisi mpendwa. Inakupasa uwe mtu mkamilifu. Inakupasa uwe mtu mwaminifu. Inakupasa uwe mtu mwenye kuhakikisha unayafanya mambo yenye kumpendeza Mungu. Ibrahimu aliambiwa na Mungu ya kwamba ninahitaji nifanye agano na wewe, lakini isingeliwezekana Mungu kufanya agano na yeye kama asingeenenda katika njia ya ukamilifu. Biblia inataja wazi kati ya watu waliokuwa wakamilifu, wakamilifu katika namna ya kutenda mambo yaliyo mema ya kumpendeza Mungu, alikuwepo pamoja na Ibrahimu. Mzee Ibrahimu alikuwa ni mtu mkamilifu, alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu mwenye kumpendeza Mungu. Neno hili likusaidie uwe mtu mkamilifu, uwe mtu mwenye kumcha Mungu siku zote za maisha yako. Nami nina hakika ya kwamba Mungu atakubariki. Mungu atakufanikisha katika njia zako. Naamini utafanikiwa na utaziona baraka za Mungu. Mungu anahitaji watu wakamilifu, watu wacha Mungu, watu wenye kumpendeza yeye, wenye kuyafanya yaliyo maagizo yake, wala si wa kuyafanya maagizo ya wanadamu kwa kuwapendeza wanadamu. Ninakushauri mpendwa unayenisikiliza, yafanye mambo kwa kumpendeza Mungu. Enenda katika namna ya ukamilifu, yafanye mambo kwa kumpendeza Mungu, kwa kumfurahisha Mungu. Nina hakika ya kwamba utabarikiwa sana. Na Mungu Roho Mtakatifu akujalie moyo wa toba na rehema, moyo wa msamaha siku zote. Inawezekana hujaenenda katika njia za ukamilifu katika siku zilizopita. Unapoanza siku hii na kuendelea ndani ya wiki hii, Mungu akusaidie uenende katika njia za ukamilifu, na jina la Bwana libarikiwe. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Wewe ni Mungu unayewapenda watu wako walio wakamilifu, kama mzee Ibrahimu ambaye Bwana ulisema naye katika namna ya utu uzima na uzee wake, lakini alikupendeza wewe katika namna ya ukamilifu. Aliyaishi maisha ya uchamungu, alitunza utakatifu wake. Ni kwa sababu alitambua ya kwamba wewe ni Mungu unayempenda, ni Mungu uliyemchagua. Yuko mpendwa anayenisikiliza saa hii, inawezekana alikuwa anatamani kuwa mkamilifu, alikuwa anatamani kukupendeza wewe kwa uzuri na kwa utakatifu, lakini inawezekana kuna mambo yamemuondoa katika kusudi lako. Nami ninakuombea Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Mungu Roho Mtakatifu akujalie neema. Mungu Roho Mtakatifu akujalie uweza wake, ukampendeze Mungu siku zote, ukampendeze Mungu siku zote za maisha yako. Bwana akabariki kazi za mikono yako, akabariki biashara zako, akabariki shughuli zako za mikono yako. Katika mikono yako uko utajiri, katika mikono yako iko heshima yako. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa ukamilifu. Hakika utamuona Mungu, utabarikiwa na Mungu, utafanikiwa siku zote za maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Ninaamini hakika ya kwamba maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Ukienenda katika namna ya ukamilifu, utampendeza Mungu kwa kuyafanya yale ambayo Mungu amekuitia. Mungu Roho Mtakatifu akujalie neema. Tutaimba kitabu nyimbo za dini katika kitabu cha 487, 488, Nyimbo za Dini namba 488, neno katika kitabu hicho cha nyimbo za dini kinasema, siwezi kusimama imara peke yangu. Utakapokuwa unaimba wimbo huu, na Mungu Roho Mtakatifu akujalie sala mahali hapo ulipo. Siwezi kusimama imara peke yangu, uwezo na hekima sinayo wala la, lakini wewe Yesu watosha peke yako, uwezo na hekima sinayo wala raha. Mungu Roho Mtakatifu akujalie neema yake. Mungu Roho Mtakatifu akujalie utulivu uwapo ofisini na uwapo katika shughuli zako, na jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.